Hii hapa chai yako.
Mwamtumu.
Be dada.
Haya, kwanza hii tukaanza kuweka chumvi kwenye chai.
Dada, mbona mimi nimeweka sukari?
Hebu onja na wewe.
Dada, mbona chai ina chumvi?
Nikuulize wewe uliopika chai.
Lakini dada, nimeweka humo sukari. Nashangaa lakini chumvi.
Hasa kama sio ni nani, wakati wewe ndio ulikuwa jikoni na ndio umepika chai, nani aliyeweka chumvi?
Sasa mbona mimi dada nimeweka saizi yako ya kila siku?
Na hiyo chumvi imetoka wapi?
Lakini dada mimi hata sijui yani.
Ah, chukua chai yako enda nayo basi.
Nibaki
Mwamtumu, Mwamtumu. Vipi? Vipi? Eh? Vipi Mwamtumu? Eh? Kuna nini? Nani?
Mtu mmoja mrefu
Shuka jeupe? Hebu tulia kwanza wewe. Una shida gani wewe? Hamna kati hauko sawa. Wewe leo ukoje wewe? Jamani. Wewe una shida gani?
Hamna dada.
Unaenda mbona umebeba mizigo?
Naenda nyumbani dada, kuna matatizo nakuja.
Wewe? Eh, mwenzangu, huyu binti toka kume Yaani leo ameamka mimi hata simuelewi. Hapa nilipokuambia akabeba mizigo yake akasema anakuja huko kwao kuna matatizo. Eh, ndio hivyo. Sasa mimi nifanye nimemzuia nimeshindwa, akasema anakuja huko kwao kuna matatizo akasema kwa hapa keshaondoka kwangu. Yaani hapa nishavurugwa, nishachanganyikiwa. Mchungaji, nimekupigia simu leo japokuwa tuliahidiana Jumatano kukutana.
Ndio.
Ila mambo yanaendelea humu ndani siyaelewi hata kidogo.
Unataka kuniambia bado unapitia magumu?
Mchungaji, ya leo yamezidi. Msichana wangu wa kazi kaondoka bila kuniambia sababu ni nini, maana alianguka ghafla jikoni.
Ndio.
Katika kuanguka nikaenda nikamfuata.
Okay.
Kumfuata nikamchukua nikamleta, tukawa tunaongea hapa sebuleni.
Ndio.
Lakini ghafla akaenda chumbani kwake na kuchukua nguo zake. Baada ya kuchukua nguo zake anatoka chumbani kwake, nikawa namfuatilia. Katika kumfuatilia, nilipofika naye hadi hapa sebuleni, nikamshika mkono. Katika kumshika mkono, akaukuta mkono wangu na kuniambia kwamba anataka kwenda kwao.
Mm.
Nikadhani kwamba ni masiala, lakini akaondoka.
Okay.
Ikabidi nichukue simu na kumpigia ndugu yake kumpa taarifa. Ila toka aondoke, nyumba yangu imekuwa nzito. Ndani ya palaliki. Na yeye aliondoka bila kuniambia sababu ni nini. Yaani hapa mchungaji akwambia nimevurugwa. Akili yangu ndio inazidi kuvurugika.
I see. Na kwani dada, wewe hauna ndugu labda ambao unaweza ukajaribu kuwatafuta ukaja kuishi nao hapa? Usipende kuishi peke yako nyumba kama hii.
Ndugu ninaye.
Katika kitu ambacho naweza nikakwambia labda ambacho mimi nakiona, na nafsi yako imejawa na wasiwasi kwa haya matukio ambayo yamekukumba. Hivyo nisingekushauri sana ukaanza kujipa wasiwasi wewe mwenyewe moyoni mwako badala ya kuangalia ni nini unafanya ili utulie. Tukio hilo ni zito sana ambalo limekukuta. Hata lingemkuta mtu mwingine angekuwa na wasiwasi kama ulionao wewe. Adui mkubwa wa wewe mwenyewe ni roho yako mwenyewe. Mimi sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinaisumbua hii nyumba au kuna kitu ambacho labda kinakuendelea wewe kwenye maisha yako. Hizi picha zote zinazokujia ni wewe mwenyewe unazitengeneza. Lakini sio mbaya kama vitu vipo, kama ni nguvu ya kiroho ambayo labda inajaribu kushindana na wewe. Nitajaribu kuomba humu ndani siku ya leo, kama kuna kitu kibaya chochote, naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kitaweza kutoka. Tusizungumze mengi sana. Mimi nafikiri tungeanza maombi ili tuweze kujua shida yako haswa ni nini. Nitaomba nikuombee. Nitaenda kukushika kichwa kwa ajili ya maombi.
Sawa.
Mtakatifu, mtakatifu Baba, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, nakuja tena mbele zako kwa unyenyekevu ulio mkubwa, nikimleta binti yako huyu ambaye dunia imemsonga na makando kando. Vita ya kiroho imekuwa ikipigana ndani ya mwili wake kwa muda mrefu sasa. Baba, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo kapate kumpunguzia mzigo huu. Mwenyezi Mungu, kawatume malaika wako kupitia panga zao za moto, ikaizunguke nyumba hii, ikapate kumlinda dhidi ya shetani muovu na vinyamkela wake wanaojaribu kupambana ili kumteketeza. Kupitia jina na damu ya mwanao Yesu Kristo, ikapate kumwagika katika nyumba hii, chochote kibaya kisipate kuidhuru nyumba hii wala kuisogelea. Naomba hayo katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baada ya kusema haya, ningekuomba ulete maji ndani tuweze kuyabariki ili tuyamwage ndani kama kinga, chochote kibaya kisiweze kutokea.